Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kuwa haki kwa wananchi wote. Amesisitiza vile vile tuamini kuwa msingi wa kuishi kwa amani na utangamano kama taifa, haki lazima itawale. Imani na uchaguzi katika mambo ya dini pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Hivyo ndugu zangu, swala la mtu kuamini dini atakayo si swala la hiari, ni swala la kikatiba. Serikali itaendelea kulinda uhuru huo kwa nguvu zake zote na kwa gharama zote. Tutafanya hivyo kwa kuhakikisha kuwa tunalinda amani na utulivu wa nchi yetu ili uhuru wa kuabudu uweze kuwepo. Mheshimiwa Rais katika nyanja zote amehubiri kuwa ni lazima wananchi na Watanzania wasikilizwe. Mtusaidie kufikisha ujumbe, watu wapewe nafasi ya kusikilizwa. Mheshimiwa Rais amesema tunaweza kutofautiana kwa mtazamo na maoni, tunaweza kutofautiana kwa misimamo, lakini kamwe tusivunje umoja wa kitaifa. Tuwaunganishe Watanzania, tupambane kuwaondoa Watanzania kwenye umaskini na kuwaletea nafuu kubwa ya maisha. Wale walio na changamoto ya maji tuwapelekee maji, wale wanaohitaji barabara tuwapelekee barabara, na bila shaka wanaohitaji umeme tuwapelekee umeme. Mheshimiwa Rais amesema ataendeleza falsafa yake ya R4 ya kuwaleta Watanzania kwa pamoja, na hiki ndicho ametuelekeza hata wasaidizi wake tukifanya. Naomba vile vile nisisahau kupongeza sana kanisa kwa mchango wake mkubwa wa kutengeneza mtangamano wa taifa na umoja wetu kama taifa. Tuko hivi si kwa bahati mbaya, tuko hivi kwa sababu viongozi wetu wa dini wanatuhubiri upendo.
Niwashukuruni kwa yote hayo ambayo mmetendea, nikianza kwanza kwa hilo ambalo mama ambaye nilikuwa nimemwalika hapa, Mheshimiwa Rais ameahidi kuendelea kwa yale ambayo tulishirikishana pamoja. Naomba mshukuru sana na naahidi tu kwamba siku itafika tutakapokutana tena na tuzidi kushirikishana.